Kuhusu taasisi ya DAWASA, tumepokea taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji, na kwa kiasi kikubwa wamefanya kazi kubwa kwamba asilimia 92 ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Maelekezo yangu kwao, kwanza ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo ni tatizo hasa pembezoni, ikiwepo maeneo ya Kibamba, Chanika na maeneo mengine, basi tufanye kasi ya kuyafikia maeneo haya na watu waweze kupata maji. La pili, kwa maeneo ambayo bomba kubwa limepita lakini katika yale matoleo kunakuwa na tatizo la maji, basi waboreshe ili maeneo hayo yaondokane na mgao wa maji. Kwa hiyo maeneo hayo ambayo maji yapo lakini tatizo linakuwa katika usambazaji, maeneo hayo pia wayafikie kwa haraka sana. Lakini pia kutoa taarifa kwa wateja panapotokea tatizo, liwe la maji liwe la umeme, wananchi wetu wanatakiwa kupata taarifa. Maana mwisho yote kama nyie taasisi hamtoi taarifa, lawama ni kwa serikali. Maafisa habari wenu, watu wa mawasiliano katika taasisi zenu, inapotokea dharura yoyote, tuwe wepesi wa kutoa taarifa nini kilichojiri, ili watu waweze kujua. Taasisi hizi zipo katika kuwahudumia wananchi wetu, na sisi tuhakikisha kwamba matarajio yaliyowekwa katika maji, katika umeme, katika barabara yanatekelezwa au matarajio hayo yanafikiwa.